Yes, yo, karibu sana mtazamaji wa Top TV Plus. Mambo vipi? Karibu sana kunako Trending Story. Naitwa Freedom Dickson Leoko na moja kwa moja nianze kujuza yale yaliyojiri ndani na nje ya Tanzania katika burudani. Wiki hii kwenye Trending Story, tukianzia jijini Dar es Salaam, Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania BASATA pamoja na Baraza la Kiswahili BAKITA wamewaasa wasanii kutotumia lugha chafu au zile zenye maana ya matusi kwenye kazi zao za sanaa ili kulinda taratibu na utamaduni wetu. Katika mkutano na waandishi wa habari mapema Alhamisi ya wiki hii, wamesema adhabu kubwa itatolewa kwa msanii atakayetumia lugha chafu.
Kama mnavyofahamu kwamba kutokana na ukuaji wa teknolojia lakini pia ukuaji wa utandawazi duniani, wasanii au wadau wa sanaa Tanzania sio kisiwa. Kwa hiyo wanapenda kuangalia watu katika mataifa mengine wanafanya nini. Kwa hiyo hii inapelekea sasa kuwa na mchanganyiko katika utendaji kazi wao wa sanaa, na maana yake inazaa pia changamoto hususan katika mila na desturi za Kitanzania, ambapo sasa tunakuja kugusa maadili ambayo yanafanana na mazingira, mila na desturi au na utamaduni wa Kitanzania. Kwa hiyo hapa sasa ndio kwa sababu BASATA tuna kanuni ambazo zinazungumzia maadili katika sanaa. Kwa hiyo ndio maana unaona mara nyingi tumekuwa tukichukua hatua pale ambapo tunaona mienendo ambayo inakiuka kanuni zetu.
Pia muhariri wa lugha wa BAKITA Onni Sigalla ameongeza kuwa 70% ya nyimbo za Bongo Flava hivi sasa zimejaa lugha za matusi. Ewana, hii ni kitu ambacho muhimu sana kwa msanii yoyote kwa sasa kuzingatia, hasa wamesema kwenye kutumia tafsida ambazo zinaonekana pia zimetoka nje kabisa ya maadili, ambapo watu wengi inakuwa ni rahisi kuelewa kile ambacho kinakuwa kinamaanishwa humo, hasa kwa kile ambacho amekizungumzia Onni Sigalla kutokana na nyimbo ambazo ziko kwa sasa na zina kiki sana mtaani. Tukiachana na habari hiyo, katikati ya wiki hii pia kwenye kiwanda cha filamu hapa nchini kimesherekea mafanikio ya mwigizaji na mchekeshaji Idris Sultani kuwepo katika movie ya Slay ambayo official inapatikana katika mtandao mkubwa na maarufu sana duniani wa Netflix. Hii haikuwa furaha kwa wapenda burudani pekee, ila hata rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amefurahi mafanikio ya mwigizaji huyo na imeonekana kumgusa kweli na kuamua kuandika ujumbe mzuri kabisa kupitia ukurasa wake wa Twitter. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alimwandikia ujumbe huu Idris Sultan, na hapa ninanukuu: "Nimepata wasaa wa kutazama Slay on Netflix na kumuona Idris Sultani katika sinema hii. Nimefarijika sana na hatua hii aliyopiga. Ametuweka Watanzania kwenye uso wa Netflix. Ni mwanzo mzuri sana. Tumuunge mkono afanye vizuri zaidi na azidi kututoa kimasomaso huko mbeleni." Na hivyo ndivyo ambapo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliandika ujumbe mzuri akimpongeza Idris Sultani kwa mafanikio hayo ambayo ameyapiga katika upande wa movie. Na tuhitimishe trending story katika habari za kimataifa. Aliyekuwa mke wa Dr. Dre, Nicole Young, amepata ushindi wa pili kwenye vita ya talaka na mtayarishaji huyo mkongwe. Mtandao maarufu nchini Marekani wa Daily Mail uliripoti kuwa jaji wa mahakama kuu ya Los Angeles amemtaka Dr. Dre kumlipa Nicole Young pesa za ada ya kuendeshea kesi yake, yani legal fees, kipindi hiki cha mchakato wa talaka yake mahakamani. Jaji amesema kuwa Dr. Dre anatakiwa atoe kiasi cha dola za Kimarekani 500,000 sawa na shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya Nicole kuweza kuwalipa wanasheria wake, na kiasi hicho kinatakiwa kutolewa hadi kufikia Mei 7 mwaka huu. Nikukumbushe, huu ni ushindi wa pili kwa Nicole, kwani mwezi Januari mwaka huu wakati Dr. Dre amelazwa, mahakama iliamuru kumlipa Nicole kiasi cha pesa dola za Kimarekani milioni 2 sawa na shilingi bilioni 4.6 kama pesa za matumizi kwa mwezi katika kipindi hiki cha mchakato wa talaka. Yes, na hiyo ndiyo story ambayo inatufungia trending story siku hii ya leo kunako trending story. Naitwa Freedom Dickson Leoko. Asante, naendelea kutazama Top Plus TV.